Wananchi, sasa namkabidhi ilani ya uchaguzi mkuu ya Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hussein Mwinyi.
Kwa hiari yetu Mwinyi tumemchagua aendeleze ilani ya chama. Zanzibari yetu yekaja kuinyanyua, Hussein Mwinyi mikono.
Ndugu wananchi, karibuni tena katika kipindi chetu cha Kutoka Kisiwandui. Leo hii tutaangazia ziara ya Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Mohamed Said Dimwa katika utekelezaji wa ilani katika sekta ya maji. Sekta ya maji imetajwa kwenye ukurasa wa 332 mpaka 33. Serikali imesema itachimba visima 111. Leo hii tunaangalia katika jimbo la Chumbuni ambapo Mheshimiwa Naibu alienda kuzindua mradi mkubwa wa maji ambao ulioharamiwa na uongozi wa jimbo la Chumbuni. Karibuni sana, na hii ndio Kutoka Kisiwandui. Mimi ni katibu wa idara ya itikadi, siasa na uenezi Zanzibar, Comrade Hamisi Mbeto Hamisi. Karibuni sana.
Chama cha Mapinduzi, zinazofanywa na chama, big up, big up CCM. Chama cha Mapinduzi.
Naam, mtazamaji wa kipindi kutoka Kisiwandui, kama ambavyo umepata nafasi ya kumsikia katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Kipindi hiki ni kutoka Kisiwandui kinachokujia kila siku Alhamis muda na wasaa kama huo leo, katika kuangazia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa upande wa Unguja na Pemba. Leo hii kama ambavyo unavyoona mtazamaji wa kipindi hiki, tuko katika eneo hili la Chumbuni. Kuna shughuli kubwa ambayo iliyofanyika katika eneo hili ambapo kuna uzinduzi wa kisima kikubwa na cha kisasa. Lengo kubwa zaidi ni kuweza kuondolea kero wananchi hasa maeneo haya. Tafadhali tuendelee kuweza kuwa pamoja mwanzo hadi mwisho kipindi hiki. Naitwa Suleiman Mohamed, tafadhali tukawe.
Chama cha Mapinduzi.
Kama ambavyo mtazamaji nimekujuza kwamba leo tuko katika eneo hili la Chumbuni katika zoezi la ufunguaji wa kisima. Mwenyeji katika shughuli ya leo ni naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar, ambapo amepata nafasi ya kuzungumza na umma wa wananchi katika eneo hili sambamba na zoezi la uzinduzi wa kisima hichi. Sambamba na mambo hayo, kuna viongozi wengi ambao walipata nafasi ya kuweza kuzungumza na kila mmoja aliweza kutoa moyoni juu ya mradi huu ambao umefadhiliwa na Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Chumbuni.
Chama cha Mapinduzi.
Maelezo ya mradi. Katika jimbo la Chumbuni, eneo la studio, kuna visima vipatavyo 6. Kati ya visima hivyo, visima vitatu ndiyo vinavyohudumu jimbo la Chumbuni na visima 6 vinapeleka huduma ya maji na safi na salama katika majimbo mengine. Kisima cha Mzambarauni kilichopo katika shehia ya Karakana ndani ya jimbo la Chumbuni ni miongoni mwa visima vitatu vinavyohudumia jimbo la Chumbuni, na kisima cha kwanza katika eneo hili kilichimbwa mwaka 2008 na kuhudumia shehia mbili za jimbo la Chumbuni kwa wakati huo. Kisima hicho kiliharibika mwezi Aprili 2022 na wananchi wa jimbo la Chumbuni kwa maeneo yaliyokuwa yakihudumiwa na kisima hicho wakaanza kupata changamoto ya kukosa maji na kuanza kuhangaika na huduma hiyo. Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Chumbuni katika kutatua tatizo hilo na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa wananchi wake, akaamua kuchimba kisima chingine katika eneo hilo ili kusaidia kutatua changamoto inayowakabili wananchi wake. Uchimbaji wa kisima hicho ulianza Januari 2023 na kutarajiwa kumaliza kwa haraka, ila kisima hicho wakati kinasafishwa ili kitoe maji safi na kilishindwa kutoa maji, hali ambayo ilipelekea kuchimbwa kisima kingine katika eneo hilo. Uchimbaji wa kisima cha pili ukaanza haraka kwa lengo la kuondoshea wananchi shida ya kuhangaika kupata maji safi na salama katika kipindi cha Ramadhani. Lakini pia kisima hicho kilipofikia pima 50 Kilikatika na kujifukia, hali ambayo ilipelekea kukatisha kuendelea na uchimbaji wake na kuamulika kichimbwe kisima sehemu nyingine na karibu ya eneo hilo. Ndugu mgeni rasmi, kisima cha tatu kilianza kichimbwa ndani ya mwezi wa Machi 2023 na kukamilika kwenye mwezi huo huo wa Machi, na kisima hicho leo umekuja kikufungua rasmi na kimeshafanyiwa majaribio na kinatoa huduma ya maji safi toka tarehe 20 mwezi wa 3 2023 hadi sasa kinaendelea kutoa maji na kinahudumia shehia 4 za jimbo la Chumbuni ambazo ni shehia ya Masumbani, shehia ya Banko, shehia ya Maruhubi na shehia ya Karakana. Ndugu mgeni rasmi, gharama ambazo zilitumika katika uchimbaji huu wa kisima hichi kilichokamilika umegharimu shilingi za Kitanzania milioni 45. Aidha, visima viwili ambavyo vilichimbwa na kushindwa kukamilika kwa matatizo mbalimbali viligharimu shilingi za Kitanzania milioni 35. Hivyo kufanya gharama zote zilizotumika katika mradi wa kisima hichi kufikia shilingi za Kitanzania milioni 80. Malengo ya mradi. Lengo kuu la mradi wa kuchimba kisima hichi ni kuwapunguzia wananchi waliomo katika jimbo la Chumbuni usumbufu wa kupata maji safi na salama, kwani maji ni uhai wa kila mtu, anahitaji maji katika shughuli zake za kila siku. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, tunamshukuru Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Chumbuni kwa kuonesha upendo na huruma zake kwa wananchi wa jimbo la Chumbuni kwa kujitahidi kwake kuwasikiliza na kuchukua jitihada za kutatua ufumbuzi na changamoto zinazowakabili. Mwisho kabisa, uongozi wa Chama cha Mapinduzi jimbo la Chumbuni tunakushukuru wewe mgeni rasmi kwa kukubali mwaliko wetu na kuridhia kutumia muda wako kujumuika nasi katika uzinduzi wa kisima chetu hichi ambacho kinatokana na matunda na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Pia tunatuma salamu zetu za pongezi kwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar ambaye ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi, pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutekeleza vyema na kwa asilimia kubwa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nasi tunawaunga mkono na tunawaahidi kuwa pamoja nao na kuhakikisha kuwa ushindi wa Chama cha Mapinduzi unapatikana katika uchaguzi mkuu wa 2025 kwa asilimia zaidi ya 80.
Chama cha Mapinduzi.
Karibu sana kwa kutufungulia maji yetu haya. Sisi Mheshimiwa nani naibu katibu jimbo la Chumbuni tunapendana sana. Tunapendana na tunawapenda viongozi wetu. Tunawapenda na kwa sababu wanaleta maendeleo. Sitaki kutajia moja moja, lakini nasema tu Mheshimiwa Pondeza miezi miwili iliyokwisha, mitatu iliyokwisha amenituma mie nichimbe kisima pale Mwembe Makumbi, lakini na pia kuna visima vingine. Lakini pia hata hivyo Mheshimiwa mwakilishi wetu wa jimbo hili ni anajitahidi, ameshachimba visima na yeye. Na tunapata msaada kutoka kwa Direct Aid. Tunashirikiana vizuri sana. Ukweli Mheshimiwa, tunawashukuru sana viongozi hawa. Na wewe tunakushukuru. Kisima hivi tulivyokuwa nacho hivi 9 kama ulishaelezewa, hiki hapa ndiyo kikubwa zaidi kufanya kazi katika jimbo letu. Mheshimiwa, na salamu pia nimepewa juzi jana, nimepigiwa ni Mheshimiwa mwakilishi nifuatie zawa kwa ajili ya kutengeneza visima vilivyobakia viko ndani kule, tuvishughulikie, ambavyo vyote hivyo vitafanya kazi katika jimbo letu. Amenituma mie. Kwa maana hiyo tunajitahidi sana.
Chama cha Mapinduzi.
Wachimbaji nimewatoa Nairobi wa mwanzo. Hapa kisima kile cha mwanzo ambacho umeona kimekufa kilikuwa kinachimbwa na baniani Wahindi wametoka Kenya, na ndio kiliharimu pesa nyingi sana. Lakini bahati nzuri tumefika stage ya mwisho ya kupata maji, manake kufanya ile pump test.
Basi kikakatika na kikawa hakiwezi kuendelea tena na sisi kupata maji. Mimi nikasema kwa sababu tumeshaahidi na tunakabiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mheshimiwa Naibu Katibu, we mwenyewe unaona hichi kijua saa 4. Sasa sikwambii saa 7 ili mtu apate maji saa 9 aanze kupika futari, sio ingekuwaje? Mimi nikasema nitamuomba Mwenyezi Mungu anijalie tuchimbe kingine. Tumechimba kile kingine, tumefika mita 50. Cha mwanzo kile ilikuwa mita 90. Cha pili mita 50, kikakatika tena. Kukatika tena maana yake hapo zero. Na ubaya wa hivi visima kwa sababu ni pump borehole. Kwa hivyo kikikatika maana yake hupati chochote. Tumejaribu kuanza kile cha mwanzo tu spend more than 40 million. Tukasema labda tujaribu kutoa miundombinu ile tutaifanya kwingine. Nothing. Hakuna ambacho kimepatikana mpaka sasa hivi. Lakini baadaye tukaamua kuchimba hichi hapa. Hichi hapa Mwenyezi Mungu alivyojalia tumefika mpaka mita ya 85. Mashallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama kuna jambo ambalo nahisi limenifurahisha hakuna kama hichi kisima. Maana yake hichi kisima, Mheshimiwa Katibu, kinatoa maji shehia 4. Jambo la mwanzo ambako mwanzo tulikuwa tunapata 2, sasa hivi tunapata 4. Kwa hivyo tayari tumeadvance. Lakini kama haitoshi, hakuna mgao. Laini zote 4 zamani ilikuwa tunapata leo hawa, kesho hawa. Yani 24 hours hawa, 24 hours hawa. Sasa hivi tunapata 24 hours shehia zote 4, mashallah, alhamdulillah rabbil alamin. Mheshimiwa Katibu, unajua tena tunapokuwa tupo hapa mitaani kuna watu wanasema, tunaona wanasema mitaani kama kisima hichi kuna mfadhili ametufadhili sisi wengine wasimamizi tu, maneno maneno yale ya mitaani. Leo nataka niwaambie jambo moja ukweli. CCM oye! CCM oye! Gharama zote hizi ambazo tumezitumia kuanzia mwanzo mpaka hapa ni zaidi ya milioni 80, lakini hakuna mfadhili hata mmoja. Pesa zote nimetoa mimi mwenyewe kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Sasa wale ambao wanapita wakisema sema, alafu mimi nilikuwa nataka Mheshimiwa Naibu Katibu kidogo utukemee. Tutakuwa tunafanya mambo ya maendeleo, lakini watu tunaingiza mambo ya siasa ndani yake, which is wrong, na hatuwezi kuendelea. Tunafanya kwa ajili yetu, lakini kuna watu wanafika wanasema tutamaliza mizambarau maji hatuyapati. Lakini inshallah hatukufika hata mzambarau wa kwanza, maji tumeyapata kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na haya hapa yanatoka. Sasa lazima tuwe serious katika tunapotaka kuleta maendeleo. Na maendeleo siku zote nakuwa nasema maendeleo ya jimbo la Chumbuni hayatoletwa na mimi peke yangu. Lazima tushirikiane na wenzangu ili tuweze kuiletea maendeleo jimbo la Chumbuni. Peke yangu siwezi kuleta maendeleo, sina miujiza wala sina wahai ambao napokea. Lakini ninachokifanya nakifanya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ananipa tauhidi, fanya hivi, ananijalia uwezo na Mwenyezi Mungu anajalia anakuwa. CCM oye! CCM oye! Asanteni sana.
Chama cha Mapinduzi.
Kwa kweli tulikuwa tunapata shida sana kwa maji sisi wanawake, zaidi sisi wanawake. Mnajua nyewe kina baba wanawake ndio tunaopata majukumu, maji uyatoe huko, upate ya kupikia, upate ya kufulia, uje ya kukoga. Kwa kweli tulikuwa tunahangaika sana, lakini tunamshukuru mbunge wetu kwa kutuchimbia kisima hichi, na si hichi tu, viko vingi, lakini tunashukuru kwa kweli anajitahidi katika jimbo lake.
Kwanza kwa kutimiza ilani ya Chama cha Mapinduzi, pili kwa kuwahudumia wananchi wake wa jimbo la Chumbuni kwa ukamilifu, kwa moyo wake wote. Manake laiti ingelikuwa ni mtu mwepesi, basi hili eneo ambalo mnaloliona hapa la maji, basi ingelikuwa kishavunjika tamaa. Lakini hii leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumjalia, kwa kumpa busara, kwa kumpa nguvu ili kuja kufunguliwa kisima hichi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge, Mwenyezi Mungu amjalie kwa kila kitu ambacho anataka kuwahudumia wananchi wa jimbo la Chumbuni, ampe nguvu, ampe ujasiri namna hii hii.
Kwa sababu sisi tulikuwa hatupati maji, Hususan kipindi cha Ramadhani hiki tungepata shida sana, lakini tunashukuru Mungu katushughulikia, tutapata maji muda mwafaka, kwa tutakuwa hatuna wasiwasi. Mwenyezi Mungu amjalie, ampe nguvu, aongeze kutuhudumia wananchi wake wa jimbo kwa matatizo mengi mengi, siwe maji tu na mengine yote pia. Tunashukuru Mungu anatusaidia. Kwa hiyo tuna furaha kubwa sana kwa leo.
Kwa sababu tu wanaenda kutekeleza ahadi ambazo wameziweka, lakini pia kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndio hii leo tumekusanyika hapa kuona matunda ya kisima hichi cha maji safi na salama ambacho kimejengwa na Mheshimiwa Mbunge kimeenda kuzinduliwa. Lakini pia siku chache ambazo zimepita nyuma, Mheshimiwa Mwakilishi na yeye pia amechimba kisima cha maji safi na salama katika eneo la Karakana, nacho tayari tumeshaanza kufanya kazi kuondolea wananchi wa Karakana shida ya maji safi na salama. Lakini pia na madiwani wetu na wao pia hawako nyuma katika hili, walijitahidi kuhakikisha kwamba kuona wananchi wa jimbo la Chumbuni kwa njia moja ama nyingine, baadhi ya kero ambazo kwa uwezo wao wanaweza kuzitatua, basi nazo wanaenda kuzitatua.
Chama cha Mapinduzi.
Na mtazamaji, kama ambavyo mmepata nafasi ya kuweza kusikia yale ambayo yameweza kuzungumzwa na viongozi mbalimbali juu ya shughuli hii kwa namna ambavyo ilivyokwenda. Lakini pia naibu katibu mkuu ambaye ndiye alikuwa mgeni au rasmi katika zoezi hili alipata nafasi ya kuhutubia wananchi wa jimbo hili la Chumbuni. Sambamba na mambo mengine, akaeleza kazi kubwa ambayo inayofanywa na Chama cha Mapinduzi kufuatia utekelezaji wa ilani mwaka 2020 2025.
Chama cha Mapinduzi.
CCM oye! Waheshimiwa madiwani mliokuweko hapa, waheshimiwa masheha na viongozi wote wa chama na serikali, waandishi wa habari, wanachama wenzangu, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Maji ni kitu bora. Hata akija mgeni nyumbani kwako unaambiwa kwanza mpe maji, wala hatukuamrishwa tumpe chakula. Ujue jambo hilo ni muhimu sana. Hongera sana Mheshimiwa Mbunge kwa kuliona jambo hilo. Ndugu zangu wananchi, tuwapongeze viongozi wetu wote kwa kuweza utaratibu mzuri wa namna ya upatikanaji wa huduma muhimu kwa jamii, hasa katika mfungo huu mtukufu wa Ramadhani. Inatokana na utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025 kama ilivyoelekeza katika ibara 185 na 186 ya sekta ya maji. Ndugu zangu wananchi, huduma ya maji ni muhimu kwa maendeleo ya wanadamu kiuchumi na kijamii. Maji ni rasilimali inayohitaji kulindwa, kuhifadhiwa na kuendelezwa kwa kuzingatia mahitaji na mwelekeo wa maisha ya viumbe wote wakiwemo wanadamu. Leo sisi tumepata mashine kubwa kama hii ya kisima. Kwa hivyo hii ni mfano mzuri sana kwa viongozi wetu, na ndio maana nikaagiza mamlaka ya ZAWA kupitia kwa mkuu wa wilaya kuweza kuweka tanki kubwa la maji ili kuipumzisha mashine, tusije tukaambiwa mashine hizi kubwa baada ya muda mdogo zimekufa. Tukiweka tanki kubwa la juu, tutakuwa tunaizima mashine yetu na tunaweza kuhudumia wananchi kwa wakati. Kwa hivyo jambo hilo ni jambo jema sana kwetu na linahitaji kuzingatia zaidi, na jambo hili mnatakiwa mlilinde kisawa sawa. Ndugu zangu wana CCM, CCM inatambua kuwa maji safi na salama ni huduma ya msingi kwa wakazi wa Zanzibar. Katika miaka mitano ijayo, CCM itaielekeza Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kuendelea kutimiza azma ya chama cha ASP na CCM ya kuhakikisha upatikanaji wa maji na huduma maji safi na salama kwa wananchi inapatikana mjini na vijijini, kwa sababu tunaona maji ni jambo muhimu sana na tunakuwa tunayakosa mara kwa mara. Ndugu zangu wanachama, mfahamu kwamba CCM ndiyo chama kinachoongoza nchi hii kutokana na mkataba wetu baina ya wananchi na wanachama wa CCM juu ya kuwaletea maendeleo ya uchumi na ustawi wa jamii kwa kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2025. Hivyo basi tuna kila sababu kutekeleza wajibu wetu wa utekelezaji wa ilani ya CCM kwa vitendo, kwani CCM inaamini kwamba uzalendo wa nchi hii ndiyo msingi wa maendeleo.
ya kweli ya Tanzania ambayo yataletwa na Watanzania wenyewe wala sio watu kutoka nje. Hivyo basi, maana kusema kwamba uzinduzi huu wa kisima cha maji safi na salama ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo. Viongozi wote wa ngazi mbalimbali wanataka kuhakikisha kwamba tunatekeleza ahadi zetu tulizozitoa wakati wa kampeni zetu za uchaguzi kwa vitendo. Niwapongeze sana Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa mwakilishi wa jimbo la Chumbuni kwa mwenendo wao mwendelevu usio na mwisho ili waendelee kutuhudumia. Ndugu zangu, ni ukweli usio na shaka kwamba CCM itaendelea kukubalika na kuaminika na wananchi na kupewa ridhaa ya kuongoza nchi yetu. Upo umuhimu mkubwa wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi kuwa karibu na wananchi kwa kuwatembelea, kuwasikiliza kero zao na kushirikiana nao katika kuzipatia jawabu kero hizo. Ni muhimu pia kwa wana CCM kwa wakati wote kuwa ni kimbilio kwa chama chao, msemaji na mtetezi mkubwa wa nchi yetu hii, hasa wanyonge waliokuwa wengi katika nchi yetu. Hii ni muhimu mkubwa kwa asili yake. CCM ni chama cha wakulima na ya wafanyakazi. Kwa hivyo tutaendelea kuwatetea. Mheshimiwa mbunge alikuwa amesema jambo hapa la kuwa wako watu wanaozani Mheshimiwa mbunge alipewa pesa ili aje hapa asimamie. Hilo jambo sio la kweli. Na niseme tu haya mambo yatatokea mengi sana na kwa watu wengi, lakini kubwa na kwa CCM wenyewe tuliokuwemo humu ndani. Hatupendeleani mema. Hebu tupendane. Ikiwa wale ambao wana taathira ya akili yao wanapendana, hivi sisi kwa nini tusipendane? Kuna jambo gani kubwa? Hapa tuna mwenyekiti bingwa. Mwenyekiti wetu wa jimbo ni mtu makini ambaye ameelekeza na amelitumikia jimbo hili kwa miaka mingi. Kwa hivyo hebu tushirikiane kwa pamoja. Lakini hivi juzi tu mheshimiwa mbunge hapa hakusema, lakini mimi ninayo habari kama kuna kisima cha TASAF pia amekitia mashine kubwa juzi. Hilo hukuniambia, lakini mimi ninayo habari. Ujue ninakufuatilieni kwa kila hatua. Na jambo hili mimi sitaweza kumvumilia mtu yoyote anoweza kukwamisha maendeleo katika Zanzibar yetu. Sitoweza kumvumilia. Lakini na kiongozi yoyote ambaye analeta chokochoko, huyo naye hatutamvumilia. Na niseme tu, muda wa demokrasia ukifika, watu wote wataruhusiwa kugombea katika nafasi hizi. Lakini kwa sasa muda huo haujafika, na yoyote yule ambaye anajitokeza, mimi nitakula naye sahani moja. Na hilo sina masihara, na wanonjua watasema. Na jambo jingine, wale ambao wanasimamisha juhudi kubwa zinazofanywa na mheshimiwa mbunge, zinazofanywa na mheshimiwa mwakilishi kwa sababu tu ya fitina zao, Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka uwapeleke kwenye maadili, na ikiwezekana hatuna haja na mwanachama kama huyo. Hatuna haja ya kusema kuweka makundi. Sasa hivi uchaguzi kwetu umekwisha, na wote sasa hivi tuko kwenye kundi la Chama cha Mapinduzi peke yake. Nawaambia wale wanaosema huyu mheshimiwa mbunge wangu, huyu mheshimiwa mwakilishi wangu, huyu naibu katibu mkuu mtu wangu, hapana mtu wa mtu hapa. Wote ni watu wa Chama cha Mapinduzi. Mwenyekiti, naomba usimamie hili, usimamie hili kwa vitendo. Likikushinda niletee mimi. CCM oye! Wataweza kweli? Nilikuwa nikitizama kwa pembeni, jimbo la Chumbuni mpaka liliitwa jimbo la dhahabu. Kweli si kweli? Na mie mnajua, ninajua jambo hilo. Miaka 10 nyuma nililetwa hapa kuwa na jambo moja ambalo sio zuri, lakini likakaa sawa nikishirikiana na mwenyekiti, na ndio maana nikamwita mwenyekiti bingwa, kwa sababu mwenyekiti anayejua. Sasa leo likirejea kule kule, sijui tunakwenda wapi.
Hebu tukaeni chini tujiulize kwenye matawi wetu tunakwenda wapi? Chama chetu ni chama cha amani na chama chetu chama cha utulivu. Mheshimiwa mwenyekiti wa chama chetu mama yetu Samia Suluhu Hassan alipoanza kufungua milango ya kuweza kidemokrasia kufanya mikutano ya hadhara, baadhi ya vyama navyo vilianza kwa shauku kubwa sana, lakini vilianza na maneno ya chokochoko. Sasa wakazani CCM tutapatwa na mihemko tujibu maneno ya chokochoko. CCM hatujibu maneno ya chokochoko. CCM tutajibu hoja kwa hoja, na hoja tunazo. Wakija kwenye maji yanaonekana hayaonekani, yakija kwenye hospitali zinaonekana hazionekani, wakija kwenye skuli za ghorofa wanaona hawaoni, wakija kwenye barabara wanaona hawaoni. Tutamjibu vipi mtu kwa nini? Hatuwezi, tutajibu hoja kwa hoja. Nimelizungumza hili nikimnasabisha sana na mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge anasema kuna maneno ya chokochoko. Jibu hoja kwa hoja, na hoja unazo za kujibu. Hao wanaoenda huko pembeni achiliana nao, mizambarau itaendelea, lakini na visima sisi tutavipata. CCM oye! Mapinduzi! Sasa nitangaze rasmi kisima hichi cha wananchi wa Chumbuni nimekifungua rasmi na kianze kutumika.
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Zinazofanywa na chama, big up, big up, CCM.
Chama cha Mapinduzi,
Kwa hakika kuna mengi ambayo umepata nafasi ya kuyasikia katika hotuba ya naibu katibu mkuu ambaye yeye ndio alikuwa mgeni rasmi katika shughuli hii. Kwa hakika kuna mengi ambayo amepata nafasi ya kuweza kueleza juu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia kutoa karipio kwa baadhi ya viongozi ambao wamekuwa wakikwamisha juhudi za waheshimiwa wawakilishi ama wabunge katika kutekeleza miradi ya kimaendeleo kama ambavyo wameahidi wananchi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 2025. Utekelezaji huu pia ni ilani ya Chama cha Mapinduzi, ambapo katika kulitambua hilo nilipata nafasi ya kuzungumza na katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar, Hamis Mbeto Hamis, ili kuangazia ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa namna ambavyo ilivyotekelezwa juu ya ujenzi wa kisima hiki inahusianaje na utekelezaji wa ilani. Yeye anatudadavulia na anatuchambulia ilani katika kurasa kwa kurasa kwa namna ambavyo imegusia swala la maji na juhudi ambazo zimeelezwa zitatekelezwa na serikali pamoja na wawakilishi katika kutatua kero ya maji katika maeneo haya ya Zanzibar.
Chama cha Mapinduzi,
Alichokifanya naibu katibu mkuu Dr. Mohamed Said Dimwa ni katika msisitizo wa utekelezaji wa ilani. Hii ni ngazi ya jimbo tu. Kisima hichi ambacho kimezinduliwa hapa maeneo ya Karakana katika jimbo la Chumbuni kinakwenda kutatua matatizo ya maji katika maeneo yote ya jimbo hili. Vijiji na mitaa yote itapata maji. Hivi si vile visima vidogo, ni kisima kikubwa na mnaiona structure yake hapa ambayo imeundwa au imewekwa na ZAWA kabisa. Leo hii maji yametajwa kwenye ilani yetu ukurasa wa 332 mpaka 33, ambao kuhakikisha tukifika 2025 tatizo la maji linakuwa ni historia. Leo uongozi wa jimbo la Chumbuni umetekeleza, Mheshimiwa mbunge anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo akishirikiana na viongozi wenzio wa jimbo. Hii ndiyo kutoka Kisiwandui, na hivi ndivyo tunavyotekeleza ilani.
Chama cha Mapinduzi.
Hadi kufikia hapo, mtazamaji wa kipindi cha Kutoka Kisiwandui, kutoka katika eneo hili la Chumbuni, na shughuli kubwa ambayo iliyotuleta hapa ni hii juu ya ufunguzi wa kisima hiki kikubwa na cha kisasa kuwahi kutokea katika jimbo hili la Chumbuni.
Maelezo kutoka kwa viongozi mbalimbali umepata nafasi ya kuyasikia, miongozo umepata nafasi ya kuisikia. Kwa hakika furaha za wananchi nazo pia umepata nafasi ya kuzisikia. Mimi na wewe tukutane tena juma lijalo. Kwa leo tunaishia hapa, tunasema bye bye hadi wakati mwingine.
Ndugu wananchi, sasa namkabidhi ilani ya uchaguzi mkuu ya Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hussein Mwinyi.
Kwa hiari yetu Mwinyi tumemchagua aende.